Tuko na Plascon, kampuni nambari moja ya rangi hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla wake, kwa rangi ambazo ni bora. Sasa hivi bana, ukienda kupeleka kipande chochote cha rangi, ili mtu ajue kwamba hii ni rangi fulani, hii rangi inaweza kuskaniwa ukasaidia kujua bana hiyo rangi ni rangi ipi katika palette. Kumbuka rangi ni nyingi sana, ni maelfu na maelfu ya rangi. Ili uchague sasa rangi husika lazima upate ushauri kidogo. Kwa hiyo nenda kwenye kituo pale, utakuta kuna mashine pale kwa ajili ya kuchanganyia rangi, uchague rangi inayokupendeza wewe hapo. Usisubiri, sio zile za kawaida tu zile. Wewe angalia rangi ambayo inakufaa wewe, wakuchanganyie, uende ukaipake vizuri. Lakini kumbuka huyo fundi anayekupakia ajue tu taratibu za kupaka rangi zikoje. Muulize, na hii ni swali moja ya kuuliza fundi yote. Muulize, alkali resistant special primer ina umuhimu wa kupakwa? Akikwambia hapana, achana naye kwanza, achana naye, kwa sababu hiyo inaitwa mtu hana ujuzi wa kutosha, anafanya rangi au anapaka rangi kwa uzoefu, ambaye ndio anatafuta ugali, lakini kesho na kesho kutwa utamtafuta tena kwa kumlaumu, ama utalaumu kampuni ya rangi. Kumbe utaratibu wa kupaka inatakiwa uzingatie. Hiyo plastic ishakaa inakaa kwa muda gani? Hiyo resistance special primer ina faida gani? Ha? Hiyo ili rangi yako ambayo unabidi upake ili ikae, lazima huyo anayekupakia ajue kazi yake, ajue kuna skimming mara ngapi, ajue kuna inaitwa sanding au msasa, ajue kuna binder, ajue kuna undercoat, ajue kuna top coat. Yaani vitu vyote havijui, asivyovijua utamuita baadaye umwambie, "Jamani, mbona vipi?" Akwambia mimi mbona mimi nimezoea hivyo. Haya jamani, fuata. Ndio maana Plascon wanafundisha mafundi. Plascon, color your world.